Uchunguzi kwenye matukio ya Shakahola ukiendelea, huku mhubiri tata Mackenzie akisalia korokoroni, mashirika mbalimbali ya kutetea haki za watoto kaunti ya Kilifi yamejitokeza kueleza ghadhabu zao kwamba haki za watoto zilipuuzwa na wazazi waliowalazimisha watoto kufunga hadi kufa. Shirika la The Children Agenda Forum, ambao ni muungano wa asasi za kiraia zinazolenga watoto, limesema kuna haja ya matumizi kamili ya vifungu vya sheria vya watoto ya mwaka 2022 ili kulinda haki na ustawi wa watoto.
Serikali ina jukumu kubwa. Ndiyo, kuna sheria ya watoto, na ile sheria ya watoto inafuata kufuatiliwa, inafaa kufuatiliwa, si sheria kwenye makaratasi tu. Mtoto ana haki, ana haki ya chakula, ana haki ya malezi bora, ana haki ya kupata mavazi, ana haki ya kupata elimu.
Tunajua wengi waliokufa ni watoto, watoto ambao hakuweza wenyewe kuamua tunataka kufa. Wale waliopewa jukumu ya kutunza watoto ni wao waliowapelekea katika kifo. Tukihuzunika kwa sababu hawa watoto walikuja kwa Mungu alipenda waje duniani waishi, wachukue majukumu yao na wazeeke, lakini hiyo haikutokea.
Aidha, jamii na serikali zimelaumiwa kwa madai ya kuruhusu haki za watoto kupuuzwa wakati ambao Mackenzie alipoanza kufundisha dhidi ya watoto kupokea elimu, na ijapokuwa hili liliripotiwa, hakuna hatua za kisheria zilichukuliwa.
Ukiangalia katika tukio hili, watoto walianza kutolewa shule, ambayo hizo ni indications za kwanza kwamba kitu fulani hakiko sawa, na zile shule ziliripoti. Najua watu ambao walienda kuripoti wa family kwa sababu ndugu yao ameenda kutoa watoto shule, lakini kuanzia hapo alipopelekwa polisi haikuchukua muda akatolewa.
Wakati huo huo, mkurugenzi wa shirika la kitaifa la huduma kwa watoto, Askofu Bernard Kariuki, alitoa wito kwa serikali kuweka mikakati ya kuhakikisha kuwa makanisa yanadhibitiwa. Kariuki akisema makanisa yalishindwa kujidhibiti kama walivyoomba wakati utawala wa Githu Muigai kama mwanasheria mkuu wa Kenya.
Kama National Council of Children's Services tumekemea hili jambo na tunaambia serikali iweke mikakata kama vile Attorney General Githu Muigai alipenda kuwa kanisa liwe regulated, na makanisa ikaomba wajiregulate wao wenyewe, na ni kama wameshindwa. Kwa hivyo serikali lazima iingie, ije na regulations kuweza kuzuia hii. Tusipofanya hivyo, hii itatendeka tena.
Mara nyingi usalama umekuwa ni wa watu fulani, a segment of the society ndiyo ambayo inakuwa considered kwamba ndiyo ambayo iko responsible na usalama. Kwa hiyo lazima kwa vyovyote vile sharti usalama uangaliwe vizuri na mashirika yale ya kidini lazima yaangaziwe vizuri, kwa sababu kila mmoja akiamka hivi sasa anajiita mchungaji.
Ainuliwe Yesu.
Faith Ndeto, Undugu TV.